We back again. Mimi ni Lucy K Papi wa moto kabisa, nipo na Vigrax 96. By the way, hii hapa ni episode 2.
Ndio.
Episode ya kwanza tulizungumzia kuhusiana na Harmonize kumkimbia Diamond Platnumz. Na hii, yeah, kama hujaitazama unaweza ukaitazama kupitia YouTube channel yetu, lakini pia hii ni episode ya pili ambayo tunaenda kuzungumzia kuhusiana na penzi la moto.
Mzigo uko tayari.
Unajua bwana, unajua uzuri wa penzi.
Haba.
Uzuri wa penzi. Umpate mtu ambaye kwanza anaelewa unachokifanya, alafu umpate mtu ambaye anaweza kuweka vichombeza kwenye penzi.
Sifa hizo. Aka add value.
Sio ndio unaelewa vichombeza? Yaani sio vichombeza ni vitu kama vile yani kwamba anajua wapi akushike uzidi kuwa turned on.
Yaani nyongeza nyongeza. Ili
Mdogo wetu unanielewa?
nakupata.
Okay, so hapa nadhani watu wengi watakuwa wameelewa kwenye industry ya muziki Tanzania sasa hivi penzi la moto ni la nani? Ni la Harmonize pamoja na Posh Queen.
Of course, yani.
Sasa kama hujui bwana, mimi nafuatilia sana Posh Queen Snapchat. Posh Queen amekuwa ni mtu ambaye haipiti siku sasa hivi. Inawezekana Instagram hawawekei sana mashabiki zake, lakini Snapchat every single day, man, ni kumsifia Harmonize, ni kuposti my daddy is coming, sijui my daddy is going, yani mpaka wewe unapata makasiriko wewe.
Oh, haweki sana huko. Acha.
Lakini pia Harmonize amekuwa ni mtu ambaye akiingia penzini ameingia.
Anakuwa deep kweli yani.
Sasa nataka tunamwongelea Harmonize hapa, lakini nataka tuiweke kwenye upande fulani wa topic.
Yes.
Unaamini ama unahisi mapenzi kwa msanii, yani kuweka show off au kuweka mapenzi public kwa msanii ina boost career yake ya muziki?
Yes, yeah, ina boost.
Sure thing. Hicho ni kitu ambacho nitaka kusikia. Mimi na accept, nitaka nisikie pia kwa upande wako kwamba ni kweli ama vipi.
Ina boost, unajua kwa sababu gani?
Yeah.
Ukiangalia pia, unajua hata Harmonize pia, tukiangalia mahusiano yake ni moja ya vitu ambavyo vimefanya amekuwa akizungumziwa sana. Wanasema kwamba
Yeah.
sanaa, yani muziki ni kuwa mwanamuziki ni zaidi ya kuimba.
Yeah.
Tunahitaji yani na vitu ambavyo vitakufanya tuzungumzie yani.
Extra things.
Kuna namna, kuna time inafika mimi siwezi kusikiza muziki all the time.
Sure.
Kama nahitaji nitulie na nini. Sasa pindi ambapo nimetulia nitakuzungumzia nini mimi kama shabiki, yani kwamba yani sasa umefanya nini, tukio gani?
Tupe burudani. Yeah.
Nitazungumzia basho zako, namna unavyozifanya wewe. Nitazungumzia labda namna nyingine vile ambavyo una matukio yake, Harmonize si kadondoka na kamba, si Harmonize kaonekana mbugani huko na fulani fulani, sina nini.
Yeah. Sure.
Hizo vitu kaa hizo yani ndio zinafanya mwanamuziki unakuwa una matukio mengi, si ndio? Kwa hiyo inapokuja pia kwenye mahusiano ni moja ya kitu ambacho mimi huwezi kama mwanamuziki afu na mahusiano yako afu unaweka private.
Kwa hiyo nataka uniambie wale wasanii ambao wanawekaga mahusiano yao private, unawaambia nini?
Kuna namna wanafeli. Lazima unafeli, tumia fursa.
Hawajachangamka.
Yaani fame without money.
Nimependa hiyo, tumia fursa.
Tumia fursa. Unajua kwamba kitu, yani huwezi kuwa na fame afa una pesa.
Yeah.
Na unaipata vipi pesa? Ukiwa na mahusiano yako afu unaona kabisa haya mahusiano yetu yanaweza kaingiza pesa.
Kama Harmonize na Kajala kipindi kile, it was good couple.
Basi same, Diamond na Wema kipindi hicho nakumbuka, Zari pia mpaka tumeona sasa hivi hapo kwenye Young Famous in Africa kule Netflix.
Yeah, sure. You see pia Mario, you see Mario eh.
Watu yani vitu kama hivyo. Hata Manara pia tumeona juzi mpaka ameenda DSTV kule kwenda shout out sana kwake.
Manara, yeah.
Unaona kabisa kwamba anatumia mahusiano yake kwa ajili ya kuingiza mtonyo. Yaani ndio hicho kitu ambacho kibadilike iwe hivi. Yaani sio tu anafanya mahusiano kwa ajili ya nani. Umeona? Hata kama amekuja kuachana lakini bana, yani mahusiano aliingizia pesa fulani.
Yeah, na benefit, sio mnatumiana.
Yaani
So by the way, nimeona hii kama hujapita kwenye Instagram ya Harmonize, ameposti anamchola mpenzi wake Posh Queen.
hivyo. Wewe usiniambie.
Anamchola na sijui Harmonize kweli ana kipaji hiki cha nitakuonyesha hapo kwenye screen pia.
Ikoje hiyo? Afu kampatia.
Yeah, sijui ni Harmonize kachola.
Hajachora bana.
Hapa anazuga woga.
Mbona yuko hatua za mwisho kabisa hiyo?
You never know, labda anaweza.
Yaani ungekata kivideo kina speed afu kinawaza mwanzo lakini
Yeah. Lakini pia hii ya pili nimeona Posh Queen kampatia zawadi daddy wake, anamuitaga daddy. Yeah, so kampatia zawadi. Harmonize ameandika, "I've been so stressed shooting the whole day. Even just ever just made my day."
Hey.
Yeah, so kampatia
Afu kaandikwaje?
"Have fun at," I don't know ameandika nini.
Work.
"With love," akaandika Eve.
Kuna dadeki.
Yo. Mdogo wangu wewe mapenzi, we kutwa kulia mapenzi, kutwa.
Inakufunza nini?
Na wewe ukilalamika sana, ukiachika sana ni wewe una hela. Umeachwa una hela.
Inakufunza nini hiyo?
Yeah?
Inakufunza nini hiyo?
Hii ni point ambayo vijana wengi wakiambiwaga wanachukia. Lakini bro, look for money.
Eh?
Hii ni point ambayo vijana wengi tukiambiwa tunachukia.
Lakini umeona kila umeona gift ambayo amempatia pale Poshy.
Lakini tafuta michuzi.
Mbona kitu kidogo tu lakini maua mengi, vitu vyekundu sana.
Yeah, umeona?
Unaweza vina thamani gani kiasi hicho?
Kaka, nafsi.
Eh?
Ndio maana kwa mwanzo nakumbuka kauli yangu nilisema vitu chombeza ndio vinaleta mapenzi.
Eh? Eh. Eh.
Hizi ndio chombeza, unakumbuka?
Oh, ulikuwa unazungumza vitu kaa hivi. Ndio chombeza zenyewe hizo.
Chombeza hizo.
Maua maua nini?
Mimi nakwambia Vigalaxy, kesho kiletewa na hata pipi tu na mpenzi wako.
Eh. Eh. Eh.
Babe, leo naomba nikuone tu chap chap.
Tumix, eh.
Yes, akakutana na wewe akakupa kipipi. Kesho utakuja kunisimulia wewe.
Eh. Bana nimetoa pipi jana.
Hivyo unajua shemeji yako jana kanipa pipi. Ndio chombeza kwenye mapenzi. Sasa wewe kwenye mapenzi kila siku mkikutana ni stories zenu ni zile zile yani.
Ah, eh, eh, eh.
Nothing, hamna surprise, hamna nini.
Same story.
Wewe lazima uachike.
Mm.
Vijana wengi sasa hivi mama ameongea juzi.
Eh. Mhm.
Vijana hawaoi.
Ah, huyu vijana.
Kwa nini hamuoi? Hebu nianze kuuliza. Wewe mwenyewe kijana hapo. Na kujua mzuri. Na nadhani kwenye harusi yako mimi naweza kuwa msimamizi wa nyuma.
Ah, no. No. Let me tell you some story. Unajua mimi nimefanya my research yangu, nimefanya research yangu moja hivi.
60% wa vijana wa Dar es Salaam hawamuoi.
Hivi unajua siku hizi vijana ambao wapo kwenye mahusiano ambao wanaoana, mahusiano yao mengi hayadumu kabisa, ninachokwambia.
Hapo hapo unahisi kwa nini hayadumu?
Hayadumu kutokana na maisha, lifestyle ya siku hizi imekuwa totally different kabisa.
Sio hayadumu kwa sababu mnakutana too fast na mnaenda kwenye ndoa too fast.
Ah, si nani naweza nikasema hivyo pia, lakini pia yani, na maisha yetu yalivyo siku hizi yani.
Yapoje?
Wengi tunakutana mtandaoni kwanza.
Sasa hivi kwa dunia sasa hivi kuna vitu huwezi kuviepuka by the way.
Yani ndio hivyo.
Hii issue ya kusema tunakutana mitandaoni, kwa upande wangu mimi naweza nikawatetea watu kwa sababu sikiliza nikupe point. Unataka tukutane wapi? Wewe unataka na msichana.
Okay, listen. Okay, sawa.
Subiri, dunia sasa hivi wewe unataka kukutana na msichana wapi?
Eh?
Unataka kukutana na msichana wapi? Kwa sababu
No, listen basi, umeniuliza nikutane naye wapi?
yeah.
Nakupa mfano afu nitakupa najibu pia.
Yeah, okay.
Nakujibu kwa mfano. Kwa mfano zamani kwa mtu akitaka kuoa, kupata binti, wazazi labda wanamtafutia, si ndio?
Yeah.
Wazazi wale wanakuwa wanafahamu kabisa ile familia ile pale tabia zao zipo hivi, tabia zao ziko hivi, wakiwa na nini.
Nina binti mzuri.
Yaani wanajua kila kitu mpaka magonjwa unajua sometimes wanafuatilia.
Yeah.
Yaani kwamba wale bwana kuna wana sickle cell.
Ana puli huyu.
Wale bwana kuna ugonjwa fulani wanao. Ya, wale bwana si na nini na nini, utajiri wao si na nini, yani kila kitu, vitu kama hizo.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo hata unapoenda pale wanakuwa wanafahamu kabisa yani kwamba hata ukizingua tutakukamatia hapa. You understand?
Yeah.
Kwa hata mahusiano yenu yanakuwa ni yenu, lakini pia kuna watu nyuma ambao mkizinguana nyinyi hakuna kwa hata mwenye, yani hamna ile jibu ya kuachana.
Kuna backup. Yeah.
Turudi sasa hivi.
Before the internet.
Ni before the internet. Tunarudi sasa hivi baada ya internet.
Yeah.
After. Bana Shipapi umeona nimepost picha kali.
Unaona?
Nakumbuka mtandao bwana, kitu niko naongea juzi na mamako.
Yeah.
Nikaona kana mwambiaje?
Ah, eti kaniambia mama yako.
Siku hizi
Okay, all right. Yeah.
mtandaoni siku hizi yani mimi nakuonesha kile ninachokitaka mimi. Yaani na decide kwamba mtandao nataka unione mimi na pesa. Si nimepokea mshahara wangu. Nitachukua hela kadhaa na nini, nitaenda KFC kidogo nita nini na nini. Wewe utajua ndo maisha yangu yale. Kumbe nimedecide tu, nimeenda kusukuma, nimebadilisha nguo, nimepiga piga picha kadhaa, si video na nini na nini. Utaniona vile, this nigga ana pesa na nini. Unajua zile. Sitaka nikuoneshe kile ambacho sikuoneshi ile sad.
Yeah.
Nakuonesha niko happy muda wote na nini na nini.
Na mtandaoni always watu wanaonyeshaga maisha yao halisi.
Shana, ehe. Sasa ukinichukulia katika upande huo, na wengi ndio tuko vile. Yaani mtandaoni tuna fake sana. Yaani hakuna ambaye yuko nani.
Kwa nahisi binti anaweza akaja kwako akizani you have money, alafu unamweka ndani anaona mbona nothing.
Yeah, shanaelewa. Au niko innocent na posta na vitu vya Mungu siku hizi. Yaani unakuta niliona nakutana na memes fulani nasema yani wanaopost masuala ya Mungu ndio wanaongoza kufanya madhambi.
Yeah.
You understand?
Yeah, sure.
Kwa sasa kuna mtu mwingine unampendea kwa sababu hizo harakati. Akiamka asubuhi, sijui Mungu ni tujalie sio na nini, jioni Mungu sina nini, asubuhi all the time, afu ukutana naye we sasa
Ukimkuta yeye ni tofauti. Kwa nahisi hapo unailaumu nini sasa? Unalaumu mitandao, utandawazi.
tusomane. Yani tusomane, yani yani nisikufahamu siku tatu.
Wewe unatamani ile unatamani irudi ile dhana ya mzazi kukutafutia mwanamke.
Sio kunitafutia hapo tena, hapo tena.
Umeona sasa?
No.
Umeona huyu kijana?
Tukae time, yani tujipe muda kwamba bwana Nipo kwenye mahusiano lakini yani tukae hata miaka kadhaa au yani tuwe na gap la kujicheki kwamba yo tutaendana kweli hivyo
Mimi ngoja ni sawa. Okay, nice pia time yetu. Ngoja mimi nimalize na point ndogo tu ambayo mimi kwa research yangu nimeifanya nikaona labda vijana wenzangu tukifanya hivi tunaweza kutoboa.
Aha.
By the way, rais wetu kalalamika akasema vijana sasa hivi hawaoi. Asilimia kubwa ya vijana wa Dar es Salaam, asilimia alisema 60, eh? Ni 60 za kusha? Ya, asilimia 60 vijana hawaoi. Na hii pia ndio inafanya, by the way, tuseme malaya wako wengi.
Yeah, for sure.
Inafanya pia vijana waingie kwenye mambo ya ubakaji kwa sababu kuna wengine hawana uwezo wa kufika kwa hao ambao wanafanya biashara hizo.
Kwa afford labda hizo pesa na vitu vingine pesa.
Yeah, so ubakaji unakuwa mwingi. Nadhani sio kwa Dar es Salaam tu, nahisi pia ni mikoa mingine ambayo imechangamka.
Yeah, for sure.
Kitu ambacho nadhani sisi tukifanye ni kwanza tusitamani sana maisha ya kila mtu tunayemuona mtandaoni. Unajua mitandaoni kule hakuna mtu anaposti sad moments.
Amini, trust wachache sana yani.
Nobody. Nobody. Na anayekupostia sad moment ni mtu ambaye kila siku anaposti bata, afu kija anapost sad moment anawashauri kidogo. Unaona, huyu mbona anaposti bata anatuambia nini leo?
Hii imekapatana nini leo yani, you understand, yeah?
Si unaelewa? Yeah, so nadhani tukae sisi wenyewe. Nadhani pia hii utandawazi imekuja kutuharibu sana. Unajua ni wachache ambao tuna accept kwamba tupo kwenye dunia ya utandawazi, lakini we have to follow those back nini zile, yeah, principles za nyuma, kwamba huwezi kutana na msichana nowadays kwa sababu kwa mfano nikiingia kwenye Instagram yako nitakuona na good life, na msichana wa sasa hivi, dada zetu wa sasa hivi, they want that life, wanataka hayo maisha ambayo wanayaona kwako, sio si?
Principle na Noma.
So atakuja kwa sababu wanataka hayo maisha. Like, okay, Victor is famous. Okay, Victor anaonekana na pesa. Oh, Victor ni presenter. I like, napenda mwanaume wa hivyo. Akija kwako akikuta okay, Victor sawa na hivyo vitu vyote, lakini maybe ana pesa ya kuendesha maisha yake ya kawaida, hana pesa ya kuspoil, she run away. Sasa wewe ndio umejichanganya na umempenda binti wa watu, umeoa.
Ume fall in love na nini?
Yes. Wazazi, oa, umri unaenda, umeoa.
Pressure zile za kunani pia sometimes.
Mambo ndo kama hayo hapo.
Yeah.
Last but not the least, nasikika huku.
Yeah.
Waliopo kwenye ndoa yenyewe wanatukatisha tamaa. Maana na ndoa ngapi?
Okay.
Yeah, kweli, yeah.
Director wetu anatuambia pia waliopo kwenye ndoa wanatukatisha tamaa. Yaani nyie mmeoana hata miezi.
Yeah, for sure.
Ametoa mfano wa Manara, hata yani unaacha sana.
Kweli, wote wanaoana na wiki miezi mingapi watu wanatemana?
Lakini mi kwa Manara nahisi sio pesa bwana. Manara atakuwa na vitu vyake tu vingine.
Ni nini?
Wewe unaamini kwamba Manara anacho kwa sababu ana pesa?
Ah, kuna reason zingine.
Pesa anayo bana, hiyo reason nyingine.
Kuna reason zingine.
Labda tu hawapendani huko ndani.
Yeah.
Lakini hii reason ya kukosa pesa kwa vijana, afu pia mabinti jamani. Hii episode itakuwa ndefu kidogo, lakini naomba tuikatie sio muda. Nadhani pia dada zetu tamaa. Mimi nadhani
Kwani na kaka zetu siwaambie pia? Kwani dada zetu?
cha kwanza unajua kinachotufanya sisi vijana tuingie kwenye shida ni wasichana, by the way.
Yeah.
Hiyo iko wazi. Kwa sababu leo ukitoswa kwa sababu ya mapenzi, utatafuta anyway kuingia kutafuta hiyo pesa. Si umeelewa? Kwa sababu huna pesa, si ndio?
Yeah.
Umeachwa kwa sababu huna pesa.
Lazima uingie chimbo kidogo.
Lazima uingie chimbo. Sasa vijana wengi wanapotoshwa, amekosa pesa anaingia chimbo, ndo nakuta kaka zetu wengine wanaingia kwenye mambo ya mapenzi ya jinsia moja, anatafuta pesa kwa nguvu. Mwingine anajikuta anaenda kufanya kazi ambazo sio halali na haki.
Yeah.
So nahisi kwanza dada zetu wawe wapambanaji, cha kwanza ujue kujitafutia pesa.
Yes.
Ujue ukijua kujitafutia pesa utatamani kupata mwanaume ambaye wewe unampenda kimapenzi, sio unampenda kwa sababu ya kitu.
Yeah.
Unajua hiyo kupenda kwa sababu ya kitu ndio ile hata mnazaa matoto, baba yuko peke yake, baba yuko peke yake, wewe uko peke yako.
Eti matoto. Yeah, for sure, yeah.
Yaani wewe ushaoa mwanamke mwingine, yule ana mume mwingine, mtoto yuko center hapo, leo analala kwa baba, kesho analala kwa mama. Yaani hiyo ni life ambayo tunakuja kuitengeneza, ni mbaya sana kwa kizazi kijacho. Alafu kesho kutwa pia wale ndo wazazi, unajua.
Yeah, for sure, yeah.
Kwa hiyo tunakuja kuharibu hii generation. Kwa Harmonize tunarudi kwamba by the way, kama ni msanii, yes, kama ni msanii, man, ile ni pesa.
Aendelee kila ambacho anachokifanya. Yeah.
Yaani ukiwa msanii ni pesa.
Maokoto.
Kwanza neno lenyewe msanii, ina maana you have to act a lot.
Hey, wewe,
Wewe na maisha yako pembeni, lakini acting ni nyingi.
mimi naga naambiaga watu kama wewe unafanya kitu fulani hivi, hebu kifanye.
Yeah. Yeah.
Mimi natoaga tu mfano, ulishaga wafanya biashara ya nguo, biashara ya nini, akiamka asubuhi utakuta kaposti posti nyingi, Sala nguo nguo.
Yeah. Yeah.
Mtu anaye si anafanya kitu kingine. Yaani utakuta vitu vile vile. Hata kama wewe ni msanii pia, weka vitu vyako mtandaoni pia. Ndio kazi yako hiyo.
Yeah, weka. Ndio kazi yako.
Unafanyaje sasa?
Unataka tukufuatilie na nini? Yaani wewe ukawa tu unaimba, yani you have no stories.
Fanya. Yeah.
Yeah, so nadhani ni mfano mzuri pia. Wewe kama una maoni tofauti unaweza kutuambia kwenye comment section. By the way, minutes of okay.
Vigarax afu mimi naitwa CK.
Basi tufanye hivyo basi. Minutes of Big Accident 6 nyuma ya kamera za kuisha.
Imeisha hivyo.